Tengeneze. Unanielewa? Unanielewa? Mimi nilikuwa naangalia nani ambaye pepo linasema kwamba haolewi. Huyo huyo ndo naoa. Hey, hey. Hey, hey. Huyo huyo anatangaza, kuna mtu anasema hivi, jamani hataki anajiuliza ana nini huyu? Ana nini huyu mpaka umzuie asiolewe? Ana nini huyu? Ana nini huyu mpaka umzuie asifanye biashara? Na ndio na mimi nina mpango wa kufungua biashara. Huyu ana nini mpaka wanamzuia kufanya biashara? Sasa angalia ujinga wa mtu wa kiroho. Akisikia jamani, huyu asiolewe, anasema hivi, mapepo wenyewe anasema hivi asiolewe, sioe. Sio. Anaona anaenda kwa asiye na. Asiye na. Wewe unapotea. Hey, hey. Ukitaka kuwa mwombaji mzuri, oa huyo sasa. Ukitaka kuwa mhubiri mzuri, oa huyo sasa. Ukitaka kuwa mfanyabiashara mzuri, oa huyo sasa. Ukitaka kuwa na ndoa nzuri, oa huyo. Acha kuangalia makeup wewe. Amen, amen. Ingawa mke wangu sio haba, ni mzuri. Mke wangu anasifia cha kwangu. Ni mzuri. Ila sikuangalia sura. Nikupe siri. Sikuangalia nini? Sura. Na katika maombi yangu, Baba Mungu, naomba kuna wakati alidaka maombi yangu mahali. Miaka hiyo hiyo nimeanza kuomba nikiwa form 2. Naandika kwa kitabu fulani cha Methali kimeandikwa mke mwema sio amefanyaje fanyeje, akakidaka mahali. Kimeandikwa mke mwema. Siku ya siku anakuja kunionyesha. Baba, vipi hapa? Vipi hapa? Nikasema hivi, alikuwa ni ndio maombi yangu, simekupata wewe sasa. Amen. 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 Rahabu alitumika kumzaa Yesu, lakini pamoja na matatizo yake aliyokuwa nayo, pamoja na shida aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unafikiri vina shida, lakini kumbe Mungu amewekeza kwa ajili yako. Mungu ameviwekeza kwa ajili yako. Ameviweka kwa ajili ya wakati na saa kama ya kwako. Amen. Ukiona mtu ana shida kanisani, ujue huyo mtu ndio mwenye nguvu kuliko wote. Inatakiwa afunguliwe, inatakiwa akae sawa, ili mambo yaende, ili mambo yaende. Ni msaada kwako. Amen, amen. Amen, amen. Kuna kabinti kamoja pale kanisani kalikuwa ni kasumbufu, kaanza kuombea hivi kanaganda. Yaani kama kamenyosha mikono hivi kanaganda hivi hivi. Yaani ndio mapepo hivi anamgandisha mpaka kagandua. Sio kagandua kwa mikono, kwa maombi. Sema na kugandua akaganduliki. Kakinama hivi ndio kameinama hivi. Hakaganduki. Lakini leo watu wakitaka kujua mambo yao ya kesho wanaenda kusema, njoo, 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 njoo nikuombee, njoo nikuombee. Anaanza pale, Baba Mungu naomba umuonyeshe huyu kesho yangu itakuwaje. Kanafunua yote mpaka kesho yake, alafu kanamwambia bana kesho yake itakuwa 1 2 3. Kwa hiyo ni kanabii hapo kapo kanisani. Watu hawaendi sehemu nyingine ila wanakafuata kenyewe. Nini? Kama wasaidia watu. Kalikuwa kana kitu, ndio maana mapepo alikuwa anamgandisha. Na mimi nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao unafikiri wana matatizo, wana shida, lakini kumbe ndio wana kesho yako, lakini kumbe ndio wana mafanikio yako, lakini kumbe ndio wana kimbio yako. Acha kuwakimbia watu kama hao, wasaidie wasonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaonekana na matatizo kanisani, ana shida, msaidie, muombee asonge mbele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Tupige hatua kwanza kidogo, halafu tutaendelea. Amen. Amen. Twende kwenye kitabu cha Luka. Kitabu cha sawa, twende kwenye kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Mstari wa 20 ngapi? 2. Wewe mwenye Biblia, twende kwa pamoja wote tusome. Usiseme hivi bana mchungaji anasomea kwenye simu. Hey, sisi hatuna hiyo simu.
Wala ile andiko inawezekana kama halipo. Twende wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Imeandikwa, wakamwambia, si ndio? Nione Biblia au bado mjaona? Wangapi wameona? Yohana 1. Yohana 1 sura ya 22 mpaka 23. Yohana 1 sura ile sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 23. Biblia inasema hivi: basi wakamwambia, u nani? Mwambie mwenzako, u nani? Anasema tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? U nani? Tuwape majibu wale waliotutuma. Ndio maana hakutupeleka. Unanielewa? Waliotutuma. U nani? Na Biblia inasema hivi, mstari wa 23, akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hebu sema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ila andiko unaweza kufikiri mbona la kawaida kawaida tu. Unajua maana ya nyika wewe? Nyika ni sehemu ambayo wanyamapori ndio wanaishi. Nyika ni sehemu ambayo ni porini, kuna miti mingi, hakuna tumaini. Unakutana na simba kushoto, unakutana na simba kulia. Lakini huyu mtu ameweka kuwa sauti ya mtu anayepiga kelele, anayelia nyikani, anayelia nyikani. Wewe hapo ulipo ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Wewe hapo ulipo sema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Asikudanganye mtu akikuuliza wewe ni nani, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nyikani wapi? Yawezekana ndoa yako ndio nyika yenyewe. Yawezekana ndugu zako ndio nyika yenyewe. Yawezekana majirani zako ndio nyika yenyewe. Yawezekana vibwengu wachawi wanaokuzunguka ndio nyika yenyewe. Nyika wameachana midomo hivyo wanataka kukurarua. Ni nyika, ni simba, ni dubu. Wameketi ni dubu kabisa, wanataka kukurarua. Ndio maana Daudi anasema hivi, alipotokea dubu nikamlarua, na alipotokea simba nikamlarua. Maana yake ni kwamba walikuwa wamemzunguka. Nyika ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, wewe ni sauti ya mtu anayelia nyikani, anayepiga kelele nyikani. Hiyo nyika unaweza kuifyeka kwa upanga wa Bwana, maana kinywa chako ni kinywa cha upanga wa Bwana. Hii imeandikwa katika kitabu cha Isaya 49 mstari wa pili. Utaona kwamba Isaya 49 mstari wa pili, Mungu anatamka kwamba kinywa cha Isaya ni kinywa cha upanga. Kinywa cha Isaya ni kinywa ambacho kina mshale ndani yake, kina ukali, ni upanga mkali. Huo upanga utumike kwa fyeka adui zako. Huo upanga utumike kwa fyeka adui zako, wanaokuzuia, wanaozuia kesho yako, wanaozuia watoto wako, wanaozuia biashara yako, wanaozuia mafanikio yako, wanaozuia huduma yako. Fyeka wote. Hebu sema katika jina la Yesu, ninawafyeka. Wewe ni kinywa cha mtu anayelia wapi? Nyikani. Anayelia wapi? Nyikani. Sehemu ambapo hapana matumaini, sehemu ambapo hapana tegemeo. Wewe ndio kuleta tegemeo, wewe ndio kuleta tumaini, wewe ndio kuleta kusudio. Usisubiri mtu akuletee, unaanza kujiletea mwenyewe kwanza, unaanza kujitamkia mwenyewe kwanza. Mambo yanaanza kuchomoza, mambo yanaanza kuibuka, kwa sababu ile nyika unaweza ukageuza ukaibadilisha ikawa kitu kingine tofauti na jinsi watu wanavyoiona kama ni nyika. Amen, amen. Sema sauti aliye nyikani. Nini nini? Ni sauti. Nyota yake ipo kwenye sauti. Ogopa sana mtu akiwa na nyota ya sauti. Ogopa. Ogopa. Utambishia leo, akishatamka ameshatamka mpaka atengue mwenyewe. Amen. Amen. Utapita muda lakini ameshatamka, itatokea vile vile sawa sawa na jinsi alivyotamka. Na wewe ndio una kinywa chenye nguvu. Anza kutamka leo, anza kutamka leo, anza kuyaishi hayo leo, anza kuyasemea hayo leo, anza kuyahubiri hayo leo. Jitamkie mwenyewe kwa jina la Yesu. Una ndoa inaenda kona kona hivi, tamkia ndoa yako ikae sawa.
Aya masubura basiti. Amen. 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 Tamkia ndoa yako ikae sawa. Ikae sawa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 16 imeandikwa, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Nabii nani? Yoeli. Ni neno la Bwana, lakini limenenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Ni neno la Bwana, lakini limenenwa sio ndotoni. Kinywa cha nabii nani? Yoeli. Wewe una nafasi ya unabii katika sehemu ulionayo. Upo kwenye ndoa, wewe ndio nabii wa ndoa yako. Upo kwenye ukoo, wewe ndio nabii wa ukoo wako. Upo kwenye familia, wewe ndio nabii wa familia yako. Upokee kinywa chenye nguvu katika jina la Yesu Kristo. Upokee kinywa chenye nguvu katika jina la Yesu. Hebu sema napokea. Nataka nisikie sauti ya mtu, sema napokea. Sema, sema, sema napokea. Sema napokea. Biblia inasema hivi, akampa kinywa cha kunena maneno makuu. Maneno makuu maana yake maneno yenye nguvu, maneno yenye uweza, maneno yenye effect, yenye madhara. Akitamka neno linaenda kuleta madhara, linaenda kuleta. Ndio maana inabidi utumie kinywa chako vizuri.